TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya pili nimetaka niufikishe ujumbe kwa Waislamu leo tukiwa tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ndani yake mna ibada, ibada tukufu, ibada ya kuchinja kwa wale ambao hawakujaaliwa kwenda Maka. Na ibada hii kwa hapa kwetu inafanyiwa kwenye utaratibu aina mbalimbali. Ningeliwaomba Waislamu na kila atakayesikia haya maneno ajaribu kumfikishia ndugu yake Muislamu. Uislamu ni amani, Uislamu ni utulivu, Uislamu ni nidhamu. Kila kitu cha Uislamu ndani yake kina mambo matatu: adabu na heshima na nidhamu. Nitanasihi katika njia tatu. Nasaha yangu ya kwanza, miaka yote tunayaona yanayotokea katika vichinjwa vinavyochinjwa sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ningeliwaombeni Waislamu, jambo la kwanza, jitambueni kwamba nyinyi ni watu huru. Jambo la pili, nyinyi ni watu wenye heshima, lazima muheshimiwe, na yoyote anayetaka kuwasaidia awasaidie kwa adabu na heshima na nidhamu. Hapana kupoteza utu wako sababu ya sadaka ya kuja kuvunja utu wako. Wewe Allah amekukirimu akakufanya kuwa mwanadamu mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye nidhamu. Umaskini uliokuwa nao isiwi ndiyo fimbo ya wewe kupigwa na kudhalilishwa na wale ambao wangekuheshimisha na wakakufanya kuwa mtu. Yale tunayokwenda tunayaona. Naomba ujumbe huu uanze mapema na Waislamu muufikishe kwa wale wahusika. Wale wagawanyama tunawaomba wajue kwamba Waislamu ni wenye heshima zao. Wasipoandaa utaratibu maalum, wasipoandaa nidhamu, tumechoka na kuwadhalilisha Waislamu. Waislamu siku ya Eid al-Udhiya, wale wanayepata vichinjwa kwa kukosa mipangilio maalumu wanatudhalilisha, wanadhalilisha wake zetu, wanadhalilisha wadada zetu, wanadhalilisha wamama zetu sababu ya kakilo kanyama au kilo 2. Kwa hivyo Waislamu, na waombeni mlinde heshima yenu na mlinde utu wenu. Afadhali ubaki na heshima yako badala ya wewe mke wako kudhalilishwa, kuletewa askari polisi wa kumpiga fimbo wakati ni haki yake, kusukumwa kama mbwa wakati ni haki yake. Wameletewa Waislamu. Leo Waislamu hawapewi kwa nidhamu, Waislamu hawaheshimishwi katika kugawa nyama. Leo Waislamu wanadhalilishwa mpaka mwanamama wa mimba anasukumwa kwa kuletewa kafiri asiyojua adabu na heshima na nidhamu. Kwa hivyo Waislamu, afadhali ushinde na njaa lakini uheshimike. Kwa hivyo naomba katika njia tatu, yoyote yule atakayekuletea jeto, mpe taarifa mapema, kachunge adabu yangu, kachunge heshima yangu. Hapana kumtuma mke wako sehemu ya kwenda kudhalilishwa. Leo tunayaona Mtu wa Buterere analetwa Kanyosha, mtu wa Kanyosha anapelekwa Kiyange, mtu wa Kiyange anapelekwa Buyenzi. Kama nyinyi mnataka kuwagawia heshima na adabu, simuwakute kila watu katika maeneo yao. Hamuendi misikitini baada ya swala, wamekaa kunako safa, wape shashe moja moja, watoke kwa adabu na heshima, badala ya kuwapeleka kwenye mauwanja na kuwaletea wasiowezekana. Kwa hivyo wanaume na wanasihi, chungeni heshima yenu, walindeni wake zenu na wamama zenu na wadada zenu. Sehemu yoyote ambayo atakayepewa jeto, kama hawana utaratibu wa kugawa hizo nyama zao, afadhali mara 10 mnaziheba. Haya masuala ya kuleta gari ya nyama, Waislamu wanakimbizwa kama mbuzi, wanakimbizwa kama vile paka. Nini Waislamu? Ili jambo naliwafahamisheni Waislamu, tumechoka kudhalilishwa. Waweke mikakati mizuri, waweke mipangilio mizuri. Na wakina mama, rizikeni na kile mlichopewa na Allah. Sio kwamba watu wote watapata kwa pamoja. Umepata alhamdulillah, umekosa alhamdulillah. Na wale wengine ambao wanajaaliwa na Allah, wako wa maarufu, unamkuta mtu mmoja anabebana na mashashe matatu manne ya nyama, mwisho anashindwa kulala usiku mzima, analala kwenye jiko la mioshi mpaka ananyoka mioshi, yuko anabanika nyama. Takero ya nini? Kamata shashe moja, zingine wajalie ndugu zako Waislamu. Tuweke upendo mpaka unazulumu wagawanyama. Muogopeni Allah, waheshimisheni watu na heshima zao. Tutakwenda katika mstari uliokuwa mzuri. Ujumbe huu nimetaka niufikishe mapema kwa viongozi wanayesimamia, na yatatokea, lakini ningeliomba mwaka huu jipeni heshima. Hapana kumtuma mke wako sehemu ambayo inakwenda kusimamia watu wasiokuwa na nidhamu. Afadhali ulale na njaa. Hapana kumtuma mama yako akawe kicheko. Haya tumeyaona Buyenzi, barabara ya 8 namba 20, mwanamke mjamzito amepigwa ndembo na kafiri, mama amezirai. Tumeona mwanamke mjamzito anapigwa ndembo. Tumeyaona Waislamu wanatoka Buterere wanakuja Buyenzi mpaka saa 3 ya usiku angali na kijeto chake. Lakini cha ajabu, makafiri wanapewa kwa amani. Unaona duble kabine inakuja inapakiza inakwenda, huyu anakwenda, makafiri wanapewa. Lakini Waislamu wenye haki, Waislamu wenye mali yao, Waislamu waliotumiwa na ndugu zao ndio wanadhalilishwa. Tuombe jambo hili lisitokee. Lala na njaa, uwe na heshima, uwe na adabu. Wewe hautakuwa wa kwanza siku ya Eid kulala na njaa. Pewa kadogo, lakini ka heshima na adabu. Utakuwa umelinda utu wako na heshima yako. Mlinde mke wako. Alafu kuna wengine nao unajikuta maskini ya Mungu, ya Rabbi, leo tunakaa tunafika kwenye ibada tukufu ya kuchinja. Wallahi ndugu yangu Muislam, ili suala la kwa Mungu vichinjwa vimepanda bei, kwa Muislamu sithubutu kusema. Kaa kimya, kaa kimya. Zipande ziwezekanavyo, kama una uwezo nunua, mpe Mungu. Hata mbuzi ikifika kwenye 500,000, we nunua tu, mpe Mungu, anaona. Unazitoa naona, na atakapokurudishia hautojua. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa. Hana shida Allah ya nyama zenu, wala hiyo damu hana shida, lakini Allah anatazama unatoa kwa ajili ya nani, na atakurudishia tu. La kumalizia, leo tuko tarehe 1. Ibada kubwa ni ya kuchinja. Wanaume wote naomba sote kwa pamoja tungeliweka nia ya kuchinja, Na tukishaweka nia ya kuchinja kisha tutafute. Usisemi mimi sioni, mimi sina. Masala we si mgawaji, mgawaji ni Allah. Amka usiku, weka nia, swali rakaa mbili, sijida ya mwisho mlilie Mola wako. Ukitoka kwenye sijida ya mwisho kaa tahiyatu, ukimaliza tahiyatu mswalie Mtume, ukimaliza toa salamu, inua mikono, mfahamishe Mola wako, Allah ni ruzuku kichinjwa. Allah atakutazama. Kisha fanya jitihada. Ukikosa utalipwa kwa ile nia yako. Innamal a'malu binniyati. Ukipata uchinje, hapana kusema nimekosa, pangali mapema. Fanya jitihada, weka nia, fanya juhudi, katafute. Wangapi wanalala wa maskini wanaamka tajiri? Wangapi wanalala matajiri wanaamka wa maskini? Wangapi wanapewa? Usikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah. Hapana kukata tamaa kunako rehma za Allah. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtoshelezea. We mtegemea Allah, weka nia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku katika njia isiyotegemea. Wengine utasikia wanasema maisha magumu. Magumu ya wapi? Haya maisha magumu, maisha magumu haya. Na amekwambia maisha magumu? Watu hawanunui maparseli. Nani amekwambia maisha magumu? Watu hawanunui magari. Nani amekwambia maisha magumu? Watu hawajengi manyumba. Nenda Ziatike, mfuko wa simenti ni 50,000. Mwanaume kidume anakuja anakwambia weka mifuko 20. Ni wakati walioandaliwa kupata wanapata, walioandaliwa kukosa wanakosa. Inawezekana hawa wanayepata leo ni wale waliokosa kile kipindi ulikuwa unapata. Sasa maisha ni mapishano, na hawa wenye wako wanapata ni wakati wao. Kuna wakati mwingine ukifika na wao watakwenda pembeni. Kwa hivyo wakati ni wakati tu. Wenye kupata wanapata, wenye kukosa wanakosa, wenye kulia wanalia, wenye kucheka wanacheka, wenye kufurahi wanafurahi. Leo nendo kamwambie yule askari anayechunga kwenye stasio anapokea 20,000 20,000, umwambie kama wakati ni mbaya. Yule pompiste yule esanse anakuiba lita za esanse na pesa unampa juu, anaenda na pesa zaidi ya yule aliyerangua. Kamwambie kwamba wakati ni mbaya, atakuelewa. Leo lita ya esanse inanunuliwa mpaka 20,000. Kuna vidume vinakuja, gari imefungwa, akiteremsha kioo anauliza bidoo nangahe, hivi 300, shirayo zibiri, anateremsha, anafunga kioo, akiteremsha ni mibumba anatoa, anakupa, anapandisha kioo. Kamwambie kwamba hali ni mbaya. Hali mbaya kwako, sio hali mbaya kwa watu. Waliandikiwa wanafaulu. Kuna watu leo nchi wanaitafuna na wanaitafuna kweli kweli, ni wakati wao. Na kuna wengine wanasota, wanasota kweli kweli. Mtu analala kustasio mpaka alfajiri, anaamka kiwewe. Mwingine anakwenda kwenye stasio siku tatu, anasogeza gari, anakula hela, anafika kwenye pompi, hela ya kununua esasi imeisha. Hii ndio dunia. Dunia inazunguka. Sasa kwa hivyo kuna yule mahindi anamotea, kuna yule anayemkaukia. We mshukuru Allah tabaraka wa taala penye Mungu amekuweka. Kwa hivyo we muombe tu Mwenyezi Mungu. Muombe Mungu, swali rakaa mbili, mlilie Mola wako akupe kichinjwa, wallahi Allah atakupa. Na kama utakuwa na nia nzuri atakupa, na kama hakukupa utapata kwa nia, lakini usikati tamaa katika rehma za Allah. Ha?
Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Maneno haya tuyafikishe kwa ndugu zetu Waislamu sote kwa pamoja, na tuweke nia na tutengeneze mazuri yatakayotusaidia hapa duniani na kesho akhera. Tumwombe Allah tujalie, atuweke miongoni mwa wale wanasikia mazuri na wanayafuata, na wanasikia maovu wanaepukana nayo. Allah, tunakuomba utupe maisha ya Uislamu na utufishe tuko Waislamu na uturuzuku shahada kabla ya kufa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.